E bana, hii ndio ziara inayotajwa kuwa ya kihistoria ambapo kiongozi wa Syria amewasili Marekani kwa mara ya kwanza tangia mwaka 1967. E bana, hapa najua kuna namba kubwa ya watu walikuwa bado hawajazaliwa. Sasa dunia inashuhudia tukio la kihistoria katika diplomasia ya kimataifa ambapo kiongozi wa Syria ndugu Ahmad al-Sharaa amewasili mjini Washington, Marekani. Hii ndio mara ya kwanza kwa kiongozi wa Syria kutembelea ardhi ya Marekani tangu mwaka 1967, takriban miongo sita imepita. Uhusiano kati ya Marekani na Syria umekuwa na mvutano mkubwa kwa zaidi ya nusu karne tangu vita vya Kiarabu na Israeli vya mwaka 1967. Syria na Marekani walipoteza ushirikiano wa karibu na badala yake wakaingia katika enzi ya mashaka, vikwazo na mara nyingi lawama za pande zote mbili. Marekani mara nyingi imekuwa mkosoaji wa sera za Syria, hususan katika masuala ya haki za kibinadamu, ushawishi wa kijeshi katika Mashariki ya Kati na uhusiano wa karibu na Iran na makundi ya wapiganaji. Ahmad al-Sharaa ameanza ziara siku 5 nchini Marekani. Ratiba yake inajumuisha kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York, ambapo pia itatoa hotuba rasmi mbele ya viongozi wa dunia. Hii hotuba inatarajiwa kueleza mtazamo mpya wa Syria katika siasa za kimataifa, hasa kuhusu usalama Mashariki ya Kati na nafasi ya taifa hilo katika meza ya mazungumzo ya dunia. Ingawa kiongozi huyo yupo Marekani, bado haijathibitishwa iwapo atakutana na Rais Donald Trump ana kwa ana. Hii inafungua mjadala mpya: ni je, Marekani na Syria ziko tayari kuanza ukurasa mpya baada ya miongo kadhaa ya uhasama? Wataalamu wa siasa za kimataifa wanasema kwamba hata kama kutakuwa na mkutano rasmi, uwepo wa Ahmad al-Sharaa Marekani tayari ni ishara ya mabadiliko makubwa ya kisiasa. Ziara hii inaweza kuashiria mwanzo wa mazungumzo mapya ya amani kati ya Mashariki ya Kati. Pia inaweza kufungua milango ya kiuchumi kwani Syria imekuwa chini ya vikwazo vya muda mrefu ambavyo vimeathiri uchumi wake moja kwa moja. Kwa upande mwingine, wapo wanaosema hili linaweza kusababisha wasiwasi kwa washirika wa Marekani kama vile Israeli na baadhi ya mataifa ya Kiarabu ambayo mara nyingi yamekuwa yakiona Syria kama tishio kubwa kwao. Hii ni ziara ya kihistoria ambayo dunia nzima itakuwa ikifuatilia kwa karibu. Swali kuu ni je, Marekani na Syria wanafungua ukurasa mpya au huu ni mchezo wa kisiasa wa muda mfupi?